Kwa majina naitwa Miriam Edward Fanuel, ni mwanafunzi wa utabibu mwaka wa tatu semista ya pili katika chuo cha City College Temeke Campus. Nipo hapa kuelezea kuhusu kifafa cha mimba. Kifafa cha mimba ni ile hali inayokuta mama mjamzito ambapo anakuwa anapata degedege kutokana na shinikizo la juu la damu. Huyu mama anaweza akawa na dalili zifuatazo. Dalili ya kwanza ni hypertension. Hypertension nikimaanisha kwamba ni shinikizo la juu la damu. Dalili ya pili kwa huyu mama anaweza akawa anapata degedege. Dalili ya tatu anaweza akawa anapata maumivu makali ya kichwa. Dalili ya nne anaweza pia akapata matatizo ya kuona vizuri, ya kutokuona vizuri, kama akawa anaona ukungu. Dalili nyingine anaweza kupata maumivu juu ya tumbo. Pia nitakwenda kuongelea kuhusu causes au risk factors ambazo zinaambatana na kifafa cha mimba. Cause ya kwanza, huyu mama anaweza ikawa ni first pregnancy. The second one, huyu mama pia anaweza kawa na multiple gestation, uzazi wa mapacha. Pia huyu mama anaweza kawa na kifafa cha mimba. Hali hii ni hatarishi kwa maisha ya mtoto na mama. Endapo utakutana na mama wa aina hii, inakubidi umwaishe katika kituo cha afya ili apate uangalizi wa madaktari. Ninachopenda kushauri wamama wahudhurie clinic ili waweze kuchunguzwa juu ya shinikizo la damu na pia wachunguzwe mkojo, protini katika mkojo, na pia napenda kushauri kuhusu kubadilisha hali ya maisha, mfano kufanya mazoezi mara kwa mara na pia kula vyakula ambavyo vimebase katika makundi sita ya vyakula. Asante.